Washirikina wa zama zetu, zama zao muallif rahimahullahu taala, nayo ni karne ya 13, fi qarni athalith ashar, katika karne ya 13 alhijri, karne ya 13 ya hijria ndipo alipokuwa zama za almuallif Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala. Kwa anazungumzia washirikina wa zama zake, wanasema ahlul ilm wa man ata ba'dahu, na waliokuja baada yake almuallif rahimahullahu taala. Qala anna mushriki zamanina, kwamba washirikina wa zama zetu aghladhu shirkan min alawwalin, wanashirikina ushirikina mbaya zaidi kuliko washirikina wa mwanzo. Limadha? Kwa sababu gani? Anataja sababu, yani anakusudia kwamba washirikina ambao walipingana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam wale ni washirikina ambao shiriki yao ilikuwa ni hafifu kuliko washirikina ambao wanadai Uislamu. Hapa anazungumzia washirikina ambao wanadai alislam. Anasema hawa wanaodai Uislamu ni wabaya zaidi kuliko wale ambao walimpinga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Limadha? Qala lianna alawwalin, kwa sababu washirikina wa mwanzo yani Makuraish, kanu walikuwa yushirikuna fi raha, wanamshirikisha Allah tabaraka wa taala katika raha peke yake. Arraha yani katika mambo mazuri na mambo ya raha, wanapokuwa wamefurahi, wamepata kipato na mambo yasiyokuwa haya mfano wake, basi pale ndipo walikuwa wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yukhlisuna fi shidda, na walikuwa wanafanya ikhlas kumfanyia Allah tabaraka wa taala tauhidi wanapokutwa na mambo mabaya, maradhi, wakiwa katika mabalaa, basi wanajua hakuna ambaye anaokoa na kuwaondosha watu katika balaa hizo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii ni sababu iliyompelekea almuallif rahimahullahu ta'ala atoe kaida hii kwa kusema washirikina wa mwanzo shirkuhum akhaf, ushirikina wao ni mwepesi zaidi kuliko washirikina wanaodai Uislamu, kuliko washirikina wanaodai Uislamu. Na kuna sababu nyingine tatu, yani hii ukiitaja la kwanza, limadha? Lianna almushrikina alawwalin yushrikuna fi raha duna shidda, na washirikina wa zama hizi yushrikuna fi ashiddati wa arraha. Qala wa mushriku zamanina shirkuhum daimun fi rakhai wa shidda, na washirikina wa zama zetu hizi na shirki yao ni yenye kudumu katika shida na raha. Wanapopata shida wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na wanapopata raha wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii ni sababu moja, lakini sababu wamezitaja baadhi ya ahlul ilm ni arbaa, sababu nne. Sababu hizi nne zimepelekea kwamba ushirikina wa mwanzo ni akhaf kuliko ushirikina wa watu ambao wanadai kuwa ni Waislamu. Sababu ya kwanza ni hii aliyoitaja almuallif rahimahullah. Sababu ya pili, sababu thani, sababu ya pili ambayo muallif rahimahullahu ta'ala hajaitaja, naweza kuandika wa annahum yad'una al-iman wal-islam. Sababu ya pili, wa annahum yad'un al-iman wal-islam, wale ambao wanamshirikisha. Kwani ni Waislamu wangapi tuko nao hapa wanakwenda kwa waganga? Si ndio kaka zetu, wajomba zetu, si ndio hivyo? Wa maa dhalika yad'una al-islam, wanapokutwa na shida na misiba kutokana na jambo fulani, kutokana na tatizo fulani, basi wanaenda kwa waganga na washirikina, fayushirikuna billahi tabaraka wa taala fi shidda. Na baadhi yao wanawekewa masharti, au tuseme kwamba ikiwa utafanikiwa katika mambo yako ukapata mali au pesa, basi lazima uiangalie kadhalika mizimu. Faulai yushrikuna fi shidda wa fi madha wa fi raha. Waislamu ambao sio washirikina ambao tuko nao yani katika jamaa zetu, katika sisi. Kwa kilicho kibaya kingine zaidi, annahum yad'una alislam, pamoja na yote hayo wanadai kwamba wao ni Waislamu. Yushrikuna billahi subhanahu wa ta'ala fi shiddati warraha wa yad'un alislam wal iman, wanadai kwamba wao ni Waislamu na wao wana imani. Sababu ya pili. Sababu ya tatu ambao wanahitaji ahlul ilm, wa annahum yat'anun au yukaffiruna ghairahum, annahum yat'anun au yukaffirun ghairahum, kwamba hawa washirikina wa zama zetu, jambo lingine la tatu, wanawakufurisha au kuwatani wasiokuwa wao. Yaani ukisimama wewe ukawaambia huo mnaofanya ni ushirikina, basi watakufanya wewe ndio mshirikina au watakusema vibaya.
Umeelewana? Annahum yatanun au yukaffirun ghairahum, wanamkufurisha na kuwasema vibaya wasiokuwa wao na wakataza huo ushirikina. Sababu ya tatu. Sababu ya nne, annahum yunsibuna fi'lahum ila alislam, annahum yunsibuna fi'lahum ila alislam, ule ushirikina wao wanaonasibisha kwamba ni katika dini ya Kiislamu. Wanasema kwamba anatibu kwa vitabu, ndivyo anatibu kwa vitabu. Yule bwana ana tiba ya vitabu, tiba ya vitabu ambao ni shirku billahi subhanahu wa ta'ala. Uislamu haukatazi watu kutibiana. Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqul la i'ridhu alayya ruqakum, nileteni mimi ruqya zenu, la ba'sa birruqa ma lam yakun shirkan, hakuna ubaya kufanyiana ruqya muda wa kuwa ni si ushirikina, hakuna ubaya, lakini ni lazima yale yanayosemwa pale yafahamike, lazima iwe ni jambo la kisheria. Kusoma ima mtu asomewe Qur'ani au apewe dawa za Qur'ani au tiba zilizothibiti kwa alkhibra alaqaqir kama mitishamba hivi, lakini sio kusomewa vitu ambavyo havifahamu na kuambiwa achinje kadha wa kadha. Kwa bihadhihi al-umur al-arba'a, kwa mambo haya manne ambayo tumeyataja, ambayo muallif amelitaja moja, washirikina wa zama zetu, maksudi washirikina ambao wanadai Uislamu ni aghladhu shirkan min almushrikina alawwalin, kwa sababu washirikina wa mwanzo kwanza wao walikuwa wamepinga bahtan kwamba dini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sahihi, na walikuwa wakimshirikisha Allah tabaraka wa taala fi raha duna shidda, katika arraha basi na shidda. Lakini linakun munsifin, tuwe na watu wa insaf. Hapa aliposema almuallif rahimahullahu taala, aliposema lianna alawwalin yushrikuna fi raha wa yukhlisuna fi shidda, unaweza kuandika hadha fi ghalibi ahwalihim, hadha fi ghalibi ahwalihim, sio mara zote wala sio wote, sio mara zote wala sio wote, bali kuna baadhi ya maratan min almarrat kanu yushrikuna billahi tabaraka wa taala fi shidda aidha, walikuwa wanamshirikisha Allah tabaraka wa taala hata wakiwa katika shida. Kwa aliyozungumza hapa muallif rahimahullah, hadha fi ghalib ahwalihim, katika ghalibi ya hali zao, lakini wakati mwingine wanabadilika hali hiyo. Wallahu.